Kwa jina ninaitwa Hezron Tusekelege, ni mtaalamu wa mpunga ambaye naboresha mbegu za mpunga kwa wakulima, na hapa niko katika maonyesho ya SIDA, ni wafadhili ambao wamefadhili mradi wa COSTECH. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kongano la Babati ambako nilitumwa kama mtafiti kwa ajili ya kuboresha harufu ya mpunga uliokuwa umepotea katika mji wa Babati Magugu. Na kazi nilipoenda nilikutana na wakulima wa kongano la Magugu ili niweze kuangalia chanzo kipi ambacho kimepoteza harufu katika mpunga wao. Tulipomaliza ilionekana kwamba mbegu walizotumia walitumia kwa miaka mingi zaidi ya 60 bila kupata mbegu nyingine. Tukakubaliana kupata mbegu bora ambayo ina harufu ile ya kwanza. Kwa hiyo tulienda nikawashauri waende Morogoro katika kituo cha utafiti cha Dakawa, ambapo mimi nilikuwa ni mkuu wa kitengo hicho cha mpunga. Wakulima hao walifanya ziara ya kuwatembelea wakulima wa Morogoro na pia wakapata hiyo mbegu na kurejea kwao Magugu. Na sasa leo tunaonyesha jinsi utafiti ulivyoweza kufanikisha kubadilisha hali ya harufu ya mpunga ambao unanukia, na sasa umerudi harufu ile ya kwanza ambayo walizoea na ilikuwa inawapatia soko sana katika kijiji kile cha Magugu. Na hapa tupo kuonyesha kwamba ni jinsi gani utafiti unavyoweza kuwasaidia wakulima na kutatua matatizo yao. Huu mchele mnauona ni mchele ambao unanukia na kwa jina unaitwa Super, ambao wakulima waliulima kwa miaka mingi, lakini ulipochanganyika ukapoteza harufu yake na ladha. Lakini sasa hivi tulipoweza kuingilia, utafiti ulipoweza kuingilia kwa kupitia mradi wa COSTECH, tumeweza kurejesha hiyo harufu, na sasa wakulima wako wamefurahi kwa ajili ya mpunga wao unanukia, na wateja wao wananunua mpunga pale Magugu kama kwanza.
Mimi naitwa Athman Karunde, nimekuja katika huu mkutano wa SIDA, na hivi sasa mkutano huu ulikuwa ni mzuri sana kwa sababu tulikuwa na balozi wa kutoka Sweden na vile vile tulikuwa na wataalamu wengi wa masuala ya utafiti. Walikuwepo wataalamu wa utafiti kutoka Muhimbili, walikuwa wataalamu wa utafiti wa masuala ya mazao, masuala ya baharini, na upande wa kilimo, utafiti wa kilimo inaonyesha kwamba utafiti kama utakuwa unafanyika na unatumika ndiyo sehemu ya kujikomboa kiuchumi katika taifa letu la Tanzania. Kwa sababu mimi na hakika bila utafiti huwezi kuzungumza chochote. Na hivi sasa mimi kama mkulima na kiongozi wa wakulima na mwezeshaji wa kongano la Magugu pale, ninashauri kabisa kisifanyike chochote cha kubuni au cha kufanya bila mazoea pasipokuwa na utafiti. Ni vema sasa serikali yetu ya Tanzania kwa kuishauri ikaelekeza nguvu zake kubwa kwenye utafiti ili kuweza kufikia malengo ya kufanikiwa katika mavuno mazuri, sababu kilimo ndicho kinachoajiri Watanzania wengi, karibu asilimia 75. Na hivi sasa kitakavyokuwa pamefanyika utafiti mzuri na wakulima wakawa wamepata kipato, ina maana hii ajira itakuwa endelevu na italeta uchumi katika nchi yetu, italeta uchumi katika wale wanaofanya kazi ya kilimo na kuwa na maisha bora na kufikia katika nchi yetu katika daraja la tatu. Mimi mwenyewe binafsi nalima mahindi, nalima alizeti, nalima mbaazi na nalima na mpunga. Niko mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. Kwanza nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli. Ile tani moja kuiondolea ushuru kwa zao lolote Kwa kweli natoa shukrani zangu za dhati kutoka moyoni mwangu, kwa sababu hiyo moja wapo ni utafifu katika mkulima. Lakini ni vema sasa serikali masuala ya masoko na yenyewe yakawa ni muhimu, kwa sababu hata pale mkoani Manyara sasa hivi swala la mahindi, watu wengi mahindi yako ndani hawajauza kwa sababu soko hakuna. Kwa kweli tungesema tupeleke mikoa mingine, lakini unakuta ya mkoa huo ambao una shoti ya kutokuwa na chakula, ukifikisha lori ambalo malori matatu yenye gunia 900 tayari kumeshajaa na soko sasa linakuwa ni shida, na wewe uliyepeleka unabidi sasa uyaache kwa mtu yoyote yule au ili aweze kukutumia fedha, wanaitwa madalali, na anaweza kukutumia au asikutumie. Sasa ni vema mkulima sasa anapolima pale kama na store, wale wanaohitaji sasa waje wanunue pale kwenye store yake kuliko kupeleka kwenye mikoa mingine alafu akakosa soko alafu akahana store huko. Hiyo nayo ni matatizo ambayo mimi ninayoyaona kwa upande wangu.